Alipigwa shoti pale kwenye dude, paliwaka moto, kila mtu aliuona pale alipokuwa anachokonoa. Alipigwa shoti, moto ulimrusha pale, moto wenye rangi kama nyeupe, yaani sio moto kama moto wa kupikia, amna kama light hivi.
God, God,
Alipigwa kitu. Sasa ile main switch ilipo, ukiangalia upande wa kushoto ndio mlango wa kuingilia jikoni, na pale hamna mlango, pametengenezwa hamna mlango. Jiko lile ukipita tu hivi jikoni unapaona hivi. Ilimfumua kutoka pale kwenye ile main switch, ikaenda ikambamiza kwenye sinki kule kwenye bomba, umeona? Sasa pale kwenye bomba hamna nondo, pana hivi vioo, unaelewa hivi vioo vya nini? Tunajua kwenye vioo kule hamnaga nondo, ni vioo tu peke yake, na pale jikoni pale kwenye sehemu ya kuosha bomba kwa juu pana kioo. Ilimfumua kutoka pale, alivunja na kile kioo, watu walienda kumwokota chini kutoka ghorofa ya 10 na ameokotwa chini huko, watu wamekaa chini wanaendelea na maisha yao, wanamuona mtu karushwa.
Eh, bwana. No. God, kielele kimemponza.
Yaani alipitiliza. Ehe, yani alipitiliza pale kwenye swichi ilimrusha. Alafu sasa ubaya, usawa wa swichi ndo usawa wa jiko lilipo. Kwa hiyo akaingia jikoni, sio tu kuingia jikoni, akaenda akapiga kile kioo kwa nguvu. Yaani kilichofanya kile kioo kikavunjika ni ile pulling ya msukumo ule wa shoti. Mbona alitokea dirishani? Alitokea dirishani yule kaka. Alipotokea dirishani, wenzie tena wanakimbizana kwenda kuona vipi, kulikoni. Kuanzia wale wachungaji, kila mtu akawa na wai chini kwenda kuona. Umeona?
Udaku, udaku.
Kwa sababu udaku, kwa sababu mimi ile swala la kwamba alipitia dirishani mimi sikulielewa. Niliposikia wale wakaka wanapiga kelele godi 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 godi, wanatoka spidi, wanatoka nje. Mimi nikauliza vipi, akasema kapitiliza. Umeona? Yule mkaka mmoja akasema kapitiliza. Mimi nimeenda kumulika pale jikoni, kioo kimevunjika, maanake huyu mtu kashuka chini huko. Mimi nilichokiona tu ni ule mwanga ndani palikuwa pana kisa. Kwa ule mwanga ulipotoka paa ile kwenye ule sauti, ule mlio ule na kile kishindo cha dirisha kuvunjika, mimi ndo nilisikia ile kile kioo kile kuvunjika. Mimi nilisikia kile kioo sio chepesi kuvunjika, ni very strong, lakini kwa pulling kubwa ya ile nani ile shoti, Godi alipitiliza. Watu tumeshuka kwenye ngazi haraka haraka kwenda chini, tumekuta watu wamekusanyika, watu wanajiuliza imekuwaje, imekuwaje, kiasi kwamba tungekuwa naye wenyewe watu wangeamini yule kasukumwa au kuna mtu kafanyaje kamtupa. Wale ndio wakamwambia shoti, kapata shoti, na watu ule mwanga sasa ndio ulifanya nyumba nzima ikakata yani jengo zima lile likazima. Ile shoti iliyotokea pale ndani kwetu. Mwanzoni silikuwa tu kwenye apartment yetu sisi ndio umeme hamna, lakini baada ya ile shoti sasa, ule mlio, jengo zima likapata kiza.
Manake shoti sio ya kitoto.
Shoti alipigwa shoti, ninavyokuambia ni shoti kama mlipuko, unaelewa? Pale pale kwenye kile kiboksi kidogo tu ambacho anachezeaga hapo, hata akiwa anachezea hapo akiwa amelewa. Lakini mimi nilivyokuja kufikiria nikasema akamchokonoa chokonoa ule bibi,
Anamulika mulika usoni nini.
Anamulika mulika usoni, sasa anamfanyaje fanyaje, hichi ndio kilichomtokea. Mimi nikaa najiwazia pale nje pamekaa watu wengi, watu wanaendelea kuchukua taarifa, imekuwaje? Yani watu wamejaa, na kwenye jengo watu wengi wametoka nje, sio kitu cha kawaida, na mlio ule watu wengine wameusikia. Kama watu waliokuwepo nje wanakuambia ule mwanga waliuona. Kwenda kumwangalia Godi yupo kwenye dakika za mwisho, mpaka gari ije ipatikane, watu wasema wanamtoa wanamuondoa pale. Godi alikuwa hatunaye,
No.
hatunaye.
Kuanzia shoti huo umbali wa kutoka juu mpaka chini ilikuwa lazima tu aende.
Ehe, ilikuwa lazima yule apoteze maisha yake. Basi kwa tukasikitika, tukarudi ndani, tukaambia ndani pale pana shoti, umeme umeliki tu wenyewe hapa na pale. Hasa watu wakawa wanaanza kusema "Huyu mtu uko kwake kila siku matukio afanyeje, hayaishi. Yasipokuwa ya msiba, mara mtu mwingine atali kwake kaingia, mara kapigwa shoti naye kafariki." Yaani pale pale sasa watu wanaona ikabidi sisi turudi ndani kupitia ngazi. Sasa kwenye ngazi ndio tunakutana watu wengi, kumbuka umeme haujatengamaa mpaka muda ule.
Fununu sasa zinaanza kutembea.
Ndio. Sasa si ndo wanakuja watu wa emergency kabisa kwa ajili ya hilo swala. Yaani emergency wale kabisa wanaotumwa kutoka TANESCO wale. Sio hawa mafundi ambao wameajiriwa kwenye jengo. Wanaanza kuja kabisa wale wenyewe wenyewe.
Swala la maombi hapo likawa limesimama, limekufa.
Limesimama limekufa. Basi wale watu waombaji sasa.
Waombaji wamekaa wenyewe wanapigiana simu, yani huku mtihani kweli kweli, vita ni kubwa, yani vita ni kubwa. Umeona, wanaongea wenyewe kwa wenyewe. Sasa ile story system tupo pembeni tunaisikia wanavyoongea kwenye simu. Shamfahamu eh? He, maombi huku bwana, yani huku kuna mtihani kweli kweli. Huyu dada mtihani wake sio mdogo, yani kuna changamoto, kuna mtu kafariki, kapigwa shoti, lelelelelele. Kila mtu anaongea kivyake. Baadaye pale wakaaga TANESCO wakawa wamekuja ndani kwetu, akawa wameangalia angalia pale, wamerekebisha rekebisha, wakasema wewe itabidi ifanyike hivi ifanyike hivi, kwa sababu ile shoti ilikuwepo kubwa. Basi walikaa pale kuanzia ule muda maombi alivyokuwa ameanza, ule mama ulivyokata saa 3, wamekaa sasa watu wa maombi washaondoka, wamekaa mpaka saa 5 saa 6 ndani kwetu wanapitishana, kumekuwa tena kama sokoni. Yule bibi kakaa pale pale kwa sababu amesema hawezi kuondoka mpaka yule haji yule mwanangu aliopeleka watu hospitali, naye ndio kweli akawa anarudi.
Ameganda vile vile bibi.
Kakaa pale pale anaendelea kuangalia maisha. Sasa hizo kashachokonolewa chokonolewa, kashamulikwa macho yake yote anamtoka machozi.
Asemi chochote.
Asemi chochote na kashanifumulia mtu kamtolea dirishani. Basi mimi nikaendelea kukaa pale namwangalia tu yule bibi. Na nimewasha umlelezo umekuja na matochi yao makali, kuna mwanga, lakini mimi namwangalia tu yule bibi. Watu wanajaribu, kuna wale mafundi wanajaribu kusema akasema kwamba huyu alikuwa hayuko sawa, huenda alikuwa kalewa, kwa sababu kaanza kuja hapa kaanza kusema sijui kuna mbibi kakaa sijui nini, wale TANESCO kaanza kusema yani umeme na pombe vitu viwili tofauti.
Ameshamuona Godi ni mlevi.
Sasa bwana kweli, lakini mimi naelewa kabisa kama yule alichokisema kakiona kweli.
Ndio kilichomponza.
Na ndio kilichomponza. Kalitafuta. Na pale kweli kalipata kwa bei ya jumla.
Chezea bibi.
Ehe. Basi tena tumekaa yule mwanangu alivyorudi pale akamwambia wale watu wa maombi nyanyukeni, inabidi muende. Alivyonyanyuka anaondoka, mimi kwenye korido pale tunapita pita wengi, kwenye mwisho kabisa kwenye chumba changu kile namuona Mkomoro kasimama. Alivyofika ndani sielewi. Kaingilia wapi sielewi. Ila tu nimemuona kafanyaje? Kasimama.
Vita inapamba moto. Babu Mkomoro.
Ehe, umeona bwana? Umeona?
Ndio.
Namuona. Ikabidi pale ninyanyuke mimi nikae kwa pembeni. Umeona? Nikae kwa pembeni niangalie ile swala linavyoenda. Ushanielewa eh? Nilivyokuwa namuona kumbe na mwanangu kamuona.
Bibi kashaondoka au bibi yupo?
Bibi yupo pale, yupo swala naliona linapotokea, yupo pale kakaa pembeni.
Babu Mkomoro Babu Mkomoro katokea.
Mimi na Yupo kwenye mimi sasa nikaanza kurudi nyuma kama namkimbia kwa sababu nishajua hii disaster. Kwa sababu mpaka ukiangalia sasa hivi ishafika saa 6. Maana kule muda wa tukio lilitakiwa litokee, muda ushapitiliza.
Unaogopa isije kutokea ya Godi.
Sasa kanitokea, alikuwa mimi najua tu huyu amekuja kunizuru kitu. Ushanielewa eh? Najua kabisa huyo ameshafanyaje? Amekuja kunizuru kwa sababu sijafanya kama alivyotaka yeye. Kwa hiyo pata mwanangu tena. Yule akawa si amemuona mimi namkimbia naye kamuona si anamjua. Na yule Mkomoro kijana kani mtu mwenye hasira kali.
Kaja kishari.
Kaja kishari. Alafu sasa alivyokuja yeye aliposogea huku mbele kumbe nyuma kuna wenzie. Wapo kama watatu. Sijui unanielewa vizuri. Wamekuja wapo naye. Hata mimi nakimbia kwamba nishafika pale kwenye nini huku kwenye sehemu ambapo kwenye kibaraza ambacho watu wanakaa wanachungulia chini. Nishafika pale maana nikiendelea kusogea nikadumbukia. Na nishafika mwisho na mtu anakuja hivi. Sasa kile kitendo cha yule mtu kuja na hata wale mafundi TANESCO alimuona.